Katika vilabu viwili vikubwa hapa Tanzania bara, anaizungumzia Simba pamoja na Yanga, kila mmoja amefanya usajili kwa ambavyo anaamini yeye kwamba kwake ni bora. Usajili wa Yanga umekuwa gumzo sana, wamefanya usajili lakini kuna mtu ambaye anazungumziwa sana katika klabu ya Yanga aliyeweza kusajiliwa hapa, namzungumzia TK Master ambaye basi ameweza, namzungumzia Kisinda Tuisila, ameweza kuwa gumzo sana na ndio mchezaji anaamini ataleta mapinduzi makubwa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kwa upande wa Simba Sport Club bado Morrison na Chama unaambiwa hakuna wa kumzuia ndani ya Vodacom Premier League. Kila mmoja anavutia kwa upande wa kwake. Basi amekuja aliyekuwa kiongozi mmoja ndani ya Simba Sport Club na kuweza kutoa sifa kwa upande wa pili wa Yanga na kusema kwamba kwa mchezaji huyo wa Yanga Kisinda hakuna wa kuweza kumzuia ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ataleta upinzani mkubwa sana. Hii hapa ni Dream Online TV Sports Lady Rehema Khamis kutokea ndani ya Dream Online TV, nipo na habari unaambiwa kwamba baada ya dirisha la usajili la Ligi Kuu Bara kufungwa rasmi Agosti 31 mwaka huu, aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Aden Rage amesema kuwa Tuisila Kisinda ataleta upinzani kwenye ligi. Simba na Yanga zimeonyesha kuimarika katika usajili wa msimu huu, hasa kuleta wachezaji wenye viwango kutoka nje na wenye majina ambayo wanatarajia kuleta ushindani wa hali ya juu msimu ujao. Simba imesema wachezaji wanne wa kimataifa ambao ni Larry Bwalya, Bernard Morrison. Simba imesajili wachezaji wanne wa kimataifa ambao ni Larry Bwalya, Bernard Morrison, Chris Mugalu na Joash Onyango, huku Yanga ikisajili Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe, Michael Sarpong, Yakubu Snoge pamoja na Kalinyo. Akizungumza na Dream Online TV, Rage alisema kuwa Simba na Yanga zimefanya mapinduzi makubwa msimu huu kwa kusajili wachezaji nyota wenye majina, hivyo ana imani kubwa ushindani utakuwa mkubwa katika ligi msimu ujao. Nazipongeza Simba na Yanga na Azam zimefanya usajili mzuri sana kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu, kwani timu zote zimesajili wachezaji nyota wazuri, hivyo naamini msimu ujao kutakuwa na ushindani mkubwa sana kwenye ligi. Hayo aliyesema Bwana Aden Rage aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba enzi hizo. Unaambiwa kwamba kwenye ukweli ni mnasema tu ukweli, lakini nikukumbushe tu kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara inaenda kutimua vumbi Jumapili hii, inazungumzia Septemba 6, ambapo takribani timu 5 zitashuka dimbani, hizi timu 10 zitashuka dimbani, itakuwa ni mechi 5. Kwa hivyo basi Namungo atakipiga na Coastal, Biashara atakipiga na Gwambina, Ihefu atakipiga na Simba, Dodoma atakipiga na Mwadui, Yanga atakipiga na Tanzania Prison. Hicho ndicho ambacho tunaamini tutaenda kukishuhudia. Wacha subiri, wacha tuone Simba Sport Club ataendelea kufanya nini, Yanga ataendelea kufanya nini, huku TK Master kule Bernard Morrison. Tusubiri atuone nani ni nani, nani atafanya nini. Lakini pia Novemba mashindano ya mabingwa, mashindano ya kimataifa yataenda kutimua vumbi. Tutapata kushuhudia Simba atafanya nini na Mungo atagundua nini. Hii hapa ni Dream Online TV, inaitwa Sports Lady Rehema Hamisi kutokea ndani ya Dream Online TV. Niko sisi tuendelea kwa karibu na sisi Dream Online TV kwa updates zote za kimichezo, hususani kwa habari za hapa nyumbani.